Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Soma andiko.
1988 Qur'ani.
Na mimi nitadai hayo maneno.
Inasema hivi, na makafiri husema
Ndiyo. Sikizeni vizuri, Qur'an anasema na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Haya maneno ni ya Qur'an, si kweli?
Ndivyo hivyo,
Qur'an anasema na makafiri wanasema Mungu mwenye rehema, Mwenyezi Mungu mwenye rehema ameifanya nini?
mtoto.
Aya, nipigie Qur'ani 87 aya yake 20, 19 20.
87:20.
Anzia 19.
Inasema hivi, vitabu vya Ibrahimu na Musa, hakika haya
Inasemaje mwalimu wangu? Hapo juu kidogo. Haya ambayo tunaambiwa ndani ya Qur'ani,
mnayoambiwa humu katika Qur'ani
yale ya kwambia wanaosema kwamba Mungu ana mtoto ni makafiri.
yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa,
Ndiyo. Na nani? Kama kweli Qur'ani haijatusingizia, tuko pamoja kwamba wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni makafiri, imesema Qur'ani, hayo yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu gani mwalimu?
Vya Ibrahimu na Musa.
Na nani? Sasa mimi nadai aya moja ndani ya kitabu cha Nabii Musa, Torati, Zaburi, Injili na vinginevyo, aya moja ipatikane eseme wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni kina nani? Makafiri. Ikipatikana
Kwani ulifikiria itakuja nyingine ile ile? Ehe, ndio.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri
Hao watu ni makafiri,
wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
na hao watu hubadili neema ya Mungu kuwa ufisadi.
na humkana yeye aliye peke yake Mola
Kumbe makafiri wanakataa Mungu yuko nini?
peke yake,
So ukisikia mtu anasema Mungu ako na mtoto, huyu anakuwa nani?
kafiri
Huo ndio ule ule usemi wa Qur'ani, kwa sababu anamkataa yeye aliye peke yake nani?
Mola
Kwa hivyo Mola yuko peke, lakini hao wanampatia nani?
yake mtoto.
Wanakuwa wameiga nini?
Haya mwenendo wa makafiri.
dakika 15 ni zako.
1 2. Haya, nashukuru sana mwenyekiti kwa dakika 15 kufundisha mada kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu sisi kama Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na maneno hayo si kwamba tumeyatunga, yanapatikana ndani ya vitabu na ndiyo maana tunaamini. Ila kwanza kabla nimgusie Yesu, kwa sababu ndani ya Biblia mwalimu, kuna wana aina tofauti tofauti.
Naam.
Mwana wa kwanza ni huyu kwenye kitabu cha Mwanzo 4 aya yake ni ya kwanza.
Yaani kwanza ufundishe wana
Aina za wana ndani ya Biblia 4 aya yake ni ya kwanza.
Mwanzo. Sasa ndo watu waelewe kwamba tunaposema hivyo tuna faida fulani. Inasema mwalimu, Mwanzo 4:1, Adamu akamjua Hawa mkewe,
Safi. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Biblia inatumia lugha ambayo kwamba ni nzuri. Inasema Adam akamjua mkewe. Twende.
naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Safi. Kwa hivyo baada ya Hawa kupata mimba akamzalia mwana ambaye ni Kaini. Kisha akasema vipi mwalimu?
Akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Ehe. Naam. Kwa hivyo huyu ni mwana aina ya kwanza anayepatikana ndani ya Biblia. Mwana wa kwanza ni aina ya ngono anayepatikana kwa njia ya ngono. Ukasema nimepata mtoto. Kwa hivyo huyo ni wa kwanza mwalimu. Tunaangalia mwana wa pili anayepatikana ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 5 aya yake ni ya 9.
Naam. Mathayo, kitabu ni cha Mathayo 5 aya yake ya ngapi mwalimu?
Ya 9 mwalimu.
Nakaribia pale kuisoma, nasema mwalimu wangu, heri wapatanishi.
Safi. Kwa hivyo Biblia inasema heri wapatanishi. Naam.
Inaenda kusema maana hao wataitwa wa Bwana wa Mungu,
Vipi? Ehe. Wani. Kwa hivyo hawa ni wa pili. Mwana wa pili ni yule ambaye kwamba ni mpatanishi. Ikiwa wewe ni mpatanishi, unakuwa wewe ni mwana wa nani mwalimu?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Vile vile ndani ya Biblia unaweza ukawa mwana wa Mungu kupitia hii kwenye kitabu cha Yohana 1:12.
Yohana 1:12 inasema, akikaribia kwenye kuandika na kunukuu, Yohana 1 maneno yanasema ya Mwenyezi Mungu, bali wote waliompokea
Ehe. Vipi? Aya yake ni ya 12. Safi. Kwa hivyo wote waliompokea nani?
aliwapa, yani Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ehe. Naam. Kwa hivyo vile vile ukimwamini Yesu Kristo unakuwa wewe ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo unaweza ukawa mtoto wa Mungu kupitia imani. Kweli mwalimu?
Naam.
Hebu tuangalie kwenye Qur'ani 33 aya yake ni ya 6.
33 aya 6.
Ehe.
Nakaribia upande ule.
Inasema vipi mwalimu?
Qur'ani 33 aya yake ya ngapi? Ya 6.
Ya 6.
Panasema maneno, nabii ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Ehe. Naam. Safi. Ehe. Twende.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao.
Ehe.
Seuze mali na wakeze
Safi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani inasema na wakeze. Ehe.
ni mama zao.
Kwa hivyo wakeze mtume ni mama yao, si kwamba wakeze mtume wamewazaa Waislamu, lakini kwa wakeze mtume kupitia ishma anakuwa ni mama yao. Vile vile kunakuwa mwana kupitia imani ndani ya Qur'ani 22 aya yake ya 78
Qur'ani 22:78.
inasema vipi mwalimu?
Mwalimu, naikaribia kuisoma kama ilivyoandika, inasema 22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe. Safi. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa waipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa, na kupigana huku si kule tunakokujua. Teremka.
Maana nafikiri kwamba anasema chukua upanga.
Si hiyo ya mangumi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii
Kweli? Safi. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa nayo dini hii
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ibrahimu. Kwa hivyo dini hii ni mila baba yao nani? Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kwa hivyo Waislamu kupitia imani wanakuwa ni wana wa Ibrahimu. Hiyo ni aina ya mwana inayopatikana.
Aha.
Vile vile ndani ya Biblia mwalimu, kunakuwa mwana kupitia imani kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Ndiyo, naelekea kule Timotheo wa kwanza
1 kuanzia 1 hadi 2.
inasema, mwalimu wangu, kwa Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu faraja letu, kwa Timotheo
Ehe. Safi. Ehe. Naam. Kwa hivyo Paulo yuandika kwa Timotheo nani?
mwanangu hasa katika imani.
Ehe. Naam. Kwa hivyo Timotheo ni mtoto wa Paulo kupitia nini? Imani.
Imani
Kwa hivyo hizo ni sampuli za wana zinazopatikana ndani ya vitabu viwili, yaani Qur'ani na Biblia.
na Biblia.
Sasa tunamkagua Yesu Kristo. Tuanzie kwenye kitabu cha Mathayo mwalimu.
Naam sana.
Yaani hiyo ni nzuri tu, itakayofuma mpaka mwisho. 3:16 hadi 17.
3:16 anasema mwalimu, 3:16 17 Mathayo.
Safi.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Sasa huyu ni Yesu alipokwisha kubatizwa na
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
twende. Ehe. Safi. Naam. Kweli.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ehe. Kwa hivyo sauti inatoka mbinguni baada ya Yesu kwisha kubatizwa. Inasema vipi mwalimu wangu?
inasema, huyo ni mwanangu
Ehe. Yaani huyu Yesu ni mwanangu.
mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Safi. Kwa hivyo Yesu Kristo, na maandiko imetambua kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ina maana katika kuamini hivyo hatujabuni. Biblia imethibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu, lakini si kingono.
Mwalimu, si kingono. Mwalimu, tuangalie kwenye aya nyingine.
Na mwalimu wangu, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana
Yohana wa kwanza. Wa kwanza. Naam. 5:5.
3:5:5.
5:5.
Nakaribia kule mwalimu wangu.
Fika.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Hii Biblia imefanya kazi sana, lakini mbona nakaribia Yohana wa kwanza 5:5.
Naam mwalimu. Ehe.
Yali mwalimu naisoma sasa hivi.
Safi.
Inasema 5:5 wa kwanza waraka, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ehe. Naam. Kwa hiyo Biblia inauliza swali, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Kwa hivyo ili ushinde ulimwengu lazima uamini kwamba Yesu ni mwana nani mwalimu?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ndipo unaweza ukaishinda ulimwengu. Teremka, aya yake ni ya 10.
Aya 10 inasema yeye amwaminie mwana
Ehe. Ya kwamba mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na si katika kingono, kuwa ni mwana wa Mungu. Vipi?
Yeye amwaminiye mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake.
Teremka. Ehe. Kwa hivyo ukimwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu una ushuhuda ndani yako. Teremka.
Asiyemwamini Mungu
Kwa hivyo yule mwenye kukataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ehe.
amemfanya kuwa mwongo
Kwa hivyo ili uwe na ushuhuda lazima uamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani, mwalimu?
wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa tunaangalia kwenye kitabu cha Yohana 3 aya yake ni ya 36.
Naam. 3:36 Injili ya Yohana kama ilivyoandikwa, mafundisho mazuri kabisa.
Inasema vipi? Ehe. Naam.
Yanasema hivi
Aya yake ni ya
3:36.
36.
Pana maneno yanasema mwalimu, amwaminie mwana.
Ehe. Kwa hivyo maandiko yanasema amwaminie mwana. Hebu kwanza mwalimu niangalie. Wangapi wanaamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu?
Mimi hapa
Yaani upande huu sina uhakika, lakini twende.
naomba huyo mjomba aniondokee kidogo, atanitafuta hapa kidogo, atarudi baadaye. Amwaminie mwana
Kwa hivyo Biblia inasema amwaminie mwana, ehe,
yuna uzima wa milele,
wa milele. Kwa hivyo ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu una uzima wa nini? Wa milele.
wa milele.
Teremka.
Asiyemwamini mwana
Yule ambaye mwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, ehe,
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu, yani hasira, inamkalia,
wa nini? Inafanyaje mwalimu? Kwa hivyo yule asiamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kwanza hataona uzima. Namba 2, adhabu ya Mungu inafanyaje?
inamkalia.
Inamkalia. Twende kwenye kitabu cha Waroma mwalimu.
Warumi pana maneno pale 8:14 nasema mwalimu, inasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
8:14. Inasema vipi? Ehe. Naam. Kwa hiyo Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu wamefanya vipi?
hao ndio wana wa Mungu,
Kwa hivyo ukiongozwa na Roho wa Mungu unakuwa wewe ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Ehe, sasa tunaangalia Yesu. Je, Yesu Kristo uliongozwa na Roho? 4:1 kitabu ni cha Luka.
4:1 Luka, ili Yesu aingie pale.
Inasema vipi?
Inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Na Yesu hali amejaa nini? Na kule nyuma imesema wote wanaoongozwa na Roho wanafanyika kuwa nani?
wana wa Mungu.
Teremka na hiyo aya mwalimu.
Alirudi kutoka Yerusalemu
Akafanyaje?
akaongozwa na Roho muda wa siku 40.
Maliza. Na Roho wa Mungu. Kwa siku 40 akafunga siku 40. Kwa hivyo Yesu Kristo anaongozwa na Roho wa Mungu, na ukiongozwa na Roho wa Mungu unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Na wa Mungu.
1:1 kitabu ni cha Marko.
1:1 Marko. Narudi nyuma kidogo na ikamata mara moja. Una dakika 5 zimesalia.
Hizo nzuri.
Nasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, yeye ni Mathayo.
Naam. Marko.
Marko, samahani.
1:1.
Hiyo utaisoma baadaye. Marko 1:1 nasema kwa wenye kunukuu na kuandika.
Ehe. Vipi?
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana
Nini? Ya nani? Nani? Mwana na wanani? Wanani?
wa Mungu.
Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko. Kwa hivyo mwalimu, tunaangalia, je, kuna watu waliomuita Yesu kuwa wewe ni mwana wa Mungu? Yohana 9:35.
Yohana 9
35.
nasema, nakaribia pale kwenye Yohana 9:35 kuna maneno mazuri.
Vipi? Ehe.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Safi. Ehe. Kwa hivyo hapa kwanza kuna debate. Yesu anamuuliza, je, wewe unamwamini mwana wa Mungu? Ehe.
Naye akajibu akasema,
Sasa yule mtu anamjibu Yesu akasema vipi?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ehe.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye
Yesu akamwambia vipi? Ehe. Ni nani? Kwa hivyo kwanza Yesu amejitambua kuwa yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Teremka.
Nitakusema.
Ehe.
Akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Naam. Naam. Safi. Kwa hivyo yule mtu akamwamini Yesu kuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo pili tunaangalia, Katika wanafunzi wake, je, walitambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Naam.
16:13 Mathayo.
16:13 Mathayo.
Ehe.
Maneno mazuri kabisa, anasema hivi.
Twende.
16:10 na ngapi mwalimu?
15.
Panasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema,
Ehe. Safi. Sasa Yesu yuwawauliza wanafunzi wake akasema vipi? Ehe.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Kwa hivyo anawauliza watu unena mwana wa Adamu, watu unena mimi Yesu kuwa ni nani?
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Vipi? Ehe. Kwa hivyo kuna watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine ni Yeremia.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Kweli?
Akawaambia, nanyi
Ehe. Kwa hivyo anauliza wanafunzi, nanyi wanafunzi? Ehe.
mwaninena mimi kuwa ni nani?
Safi.
Simoni Petero
Huyu ni Simoni Petro, mmoja wa wanafunzi.
akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Vipi? Nani? Wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Petro amemtambua Yesu kuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa tunaangalia, je, Yesu alimkataza au vipi? Teremka mwalimu.
17 na nzuri.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, aheri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, Baba yangu mbinguni.
Vipi? Safi. Ehe. Naam. Bali aliye mbinguni. Kwa hivyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, umefunuliwa na nani? Na Baba.
Na Baba wa mbinguni.
Lakini hao wengine wanaosema si mwana wa Mungu, sijui umefunuliwa na nani. Mwalimu, tuangalie kwenye kitabu cha Yakobo
Yakobo moja ngapi? 18.
1:18.
Nasema mwalimu.
Vipi?
Yakobo njoo nikusoma haraka haraka 1:18. Nasema mwalimu.
Ehe.
Yakobo 1:18.
Kweli.
Kwa kupenda kwake, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe alituza sisi kwa neno la kweli.
Naam. Ehe. Naam, neno la kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kupenda kwake alituzaa sisi kwa neno la kweli.
La kweli.
Kwa hivyo maandiko yamethibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini kuna hii aya mwalimu, ni vizuri tuikague tena, 3:36.
Na 3:36 ngapi?
Hiyo ni Yohana tu.
Nzuri hiyo, maana hiyo nzuri kabisa, angalau tukifunga funga chapter watu waikamate vizuri.
Inasema vipi?
Yohana, naendelea hapo mwalimu kuikamata. Yohana
16.
3:16.
36.
36. Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Naam. Kwa hivyo ukimwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, unakuwa una uzima wa milele. Ehe.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, ghadhabu ya Mungu imemkalia
Safi. Ehe. Bali inafanyaje? Hiyo ni maandiko imesema, imekauka hivyo hivyo.
kabisa.
Ukimwamini una uzima wa milele, usipomwamini wewe unasubiri adhabu.
Sekunde,
Mwalimu, kwenye kitabu cha Mathayo 17.
sekunde, sekunde.
Nashukuru mwalimu. Kwa hivyo tuendelea kwenye kipindi cha pili.
Asante sana, asante sana mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Paul. Hakika hivyo ndivyo alivyofundisha, ndio imani yetu kwamba Wakristo tunaamini Yesu mwana wa Mungu, lakini si kingono. Na kwa sababu singetaka niwe msemaji tena ataharibu, mimi moja kwa moja naomba nimkaribishe mwalimu wa Kiislamu, tumsikilize na yeye kwa dakika 15 anasema nini kwa imani ya kwao, upande wa kwao wanaamini vipi. Karibu mwalimu Sheikh Yusuf.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maiki ile huko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ, kwa lugha ya nyumbani. Wakale wanasema kalie cha Jehova ovuro enokwel. Watu wa baba wanasema kwimanya sai obeji kodu duto, yani peace be upon you. Mwalimu na kijana mdogo aliyetangulia hapo amejaribu sana kung'ang'ana na kujaribu kutetea imani yake, lakini hiyo ndiyo imani na itikadi bovu sana duniani.
Hakuna imani baya na itikadi baya kama kudai kwamba Mungu ana mtoto ama Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni imani bovu kabisa. Na hii imani imepatikana na makundi matatu. Kundi la kwanza ni hili, msomaji, Qur'ani 19 aya yake ya 88.
Mwalimu,
88.
19:88.
Kijana na mwalimu mdogo nimemsikiza na nimechukua mambo matatu peke yake. Amezungumza kwa dakika 15, amezungumza mambo matatu. Kwanza la kwanza amezungumza kuhusiana na namna ya uwana. Hiyo mimi siko ndani yake, mtoto wa baba na mama, mtoto sijui bila ya baba, hiyo sio mada yetu ya hapa. Mada iliyoko hapa ni kama Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu ana mtoto. So hilo kwanza naliweka kando hilo, sijui aliona apoteze muda wake pale. Unajua yuko practice, akapoteza muda hapo. Ya pili ni hili la kwanza kudai kwamba yaani yule ambaye anamwamini mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana basi hatakosa adhabu ama ghadhabu ya Mungu. Hapo tutaangalia. Soma hiyo kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha.
Na makafiri husema
Kundi la kwanza ambalo linafanya Mungu akasirike ni kundi la makafiri, ambao makafiri husema aha.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kundi la kwanza ni la makafiri ambalo linadai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Kundi la pili lenye kuleta mambo mabaya kama hayo ni lipi? 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani inasema hivi.
Ndiyo. Alafu hizi vyombo zinapiki zikipotea, sijui shida iko wapi.
Maiki, maiki, maiki.
Ile maiki yabadilishiwe. Alafu hii kanisa kubwa ilete vitu kubwa kubwa hapa. Mushindwe katika jina langu.
Na Mayahudi wanasema
Na Mayahudi wanasema,
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mayahudi nao wana itikadi baya, hiyo sio katika mada pia. Wanasema Ezra, maugaga Ezra ni mwana wa Ngai, Ayahudi. Teremka chini, kundi la tatu ndilo la hao watu hao wachungaji wetu hao, mchungaji mkubwa na mchungaji mdogo. Teremka chini.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao
Haya ndiyo wanayosema kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
pasina kuyapima, wanaiga
Wameiga. Kumbe hii hata sio Ukristo. Kudai Yesu ni mwana wa Mungu sio Ukristo, ni kuiga. Wameiga. Wameiga kina nani?
maneno ya waliokufuru kabla yao.
Wameiga wale makafiri wa zamani. So hata Wakristo wenyewe hii itikadi ya Mungu kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu ilikuwa hakuna. Na ndio naona kijana amejaribu kupambanya ati uzima wa milele unapatikana kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo umetoa wapi? Huyo ni Yohana anasema. Yesu anasema nini? 8:14 Yohana.
8:14 Yohana Mtakatifu inasema hivi 8:14 Inasema naye akajibu,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. 8:14 Yohana.
ndio hiyo nasoma.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Ndio. Ndio. Aha. Kwa hivyo Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake ndio kweli. Yesu anasemaje? Uzima unapatikana kwa kuamini wewe ni mwana wa Mungu, ama uzima unapatikana kwa kuamini nini? Msomaji, 17:3 Yohana.
Mwalimu, 17:3 Yohana inasema,
Hivi ndivyo uzima unapatikana. Hii mambo ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu utakuwa chips. Nĩkũrugwo karugwo wathiĩ kũhĩa mũndũ wa nyũmba. Ũrakuga Ngai nĩ arĩ mwana, Ngai wa Kĩrĩnyaga ndaciaraga na ndaciarwo, ndarĩ mwana. Tigana Ukristo ũyũ nĩ gũte. Teremka chini.
na uzima wa milele ndio huu
Na uzima wa milele ndio huu,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
ũtũũro wa tene na tene nĩguo ũyũ, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo
na Yesu Kristo ũrĩa watũmire.
uliyemtuma.
Sio Yesu Kristo mwana wa Mungu, mũrekio wa Ngai, mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Uzima wa milele unaupata kwa kuamini Yesu ni mtume wa Mungu.
Kijana akaporoga kabisa, mchungaji mdogo huyu ndio anainuka inuka. Akasoma 3:16 kitabu cha Mathayo. Hiyo usilete hapa tena. 3:16 Mathayo.
3:16 Mathayo.
Hiyo hata imuhusu Yesu, hata sijui ilikuwa inazungumzia nani. Itabidi aje arudie atueleze nani huyo. Teremka chini.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini,
na tazama mbingu zikamfunukia,
na tazama mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
sauti kutoka mbinguni ikisema, ndiyo.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sasa itabidi utakapokuja hapa kijana, utuambie hiyo sauti ilikuwa ni ya nani, maana sauti imetoka mbinguni hata haijulikani ni ya nani. Na unajua mbinguni kuna kuwa na watu wengi sana. Ibrahimu alipelekwa mbinguni, kuna wazee kule mbinguni, kuna malaika mbinguni, kuna Mungu mbinguni, shetani pia huenda mbinguni. Sasa sauti ilikuwa ya nani? Maana sauti hata ikusema ni ya nani. So usisigizie, ukija ili umfanye Yesu mwana wa Mungu, tuambie hiyo sauti ilikuwa ya nani. Kijana anakimbia sana, akakimbia mpaka kitabu cha Mathayo 16:13. Wakati Yesu alipouliza watu husema kwamba mwana wa Adamu ni nani? Huyu akasema, ikasemekana wengine wanasema mmoja wewe ni Eliya, wengine mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Simioni Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Sasa huyu baba aliye mbinguni alimfunulia Simioni nini? Hayo aliyomfunulia ni mambo mazuri ama ni mabaya? 3:38 ya Maombolezo ya Yeremia.
Maombolezo
3:38.
3:38 inasema hivi:
Wacha tumfundishe kijana pole pole, pasta mdogo ili pasta mkubwa inuke. Teremka chini.
je, katika kinywa chake aliye juu
Je, katika kinywa chake aliye juu, katika kinywa cha Mungu.
hayatoki maovu na mema?
Kumbe Mungu anaweza toa maneno mema na anaweza toa nini?
Maovu
Kumbe alimfunulia Simioni maovu kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Kumbe hayo sio mema, ni nini?
ni maovu.
Kijana imani iko juu yake kabisa, anang'ang'ana kabisa Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ya 9:35 kitabu cha Yohana. Hebu soma 9:35.
9:35.
Hizo ndizo maandiko ambazo alinukuu, maandiko nne ndizo zilikuwa na msingi mkubwa katika imani yake na katika mada ya kumfanya Yesu ni mwana wa Mungu. Na mimi nayabomoa aje alete mengine. Teremka chini.
9:38
9:38, 35.
akasema 35, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe waamini mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ndio. Safi.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Sasa hapa kwa niaba ya Yesu amekubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini sasa kijana hakuelewa Yesu ni mwana wa Mungu nani. Ili ufahamu Yesu alikuwa anamaanisha nini, mpaka urudi katika hiyo Yohana 10:34 ndio utajua Yesu ni mwana wa Mungu gani. Unajua Mungu si mmoja, Mungu alikuwa ni wengi. Sasa akiitwa mwana wa Mungu alikuwa anaitwa mwana wa Mungu gani? Sikiliza vitu. Mimi nakufundisha na Biblia ndugu yangu, sio maneno yangu. 10:34.
10:34 inasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba
Ndio. Inasema nini? Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba
mimi nimesema nyinyi miungu?
mimi nimesema ndinyi miungu?
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiwa na neno la Mungu,
Kumbe wote waliojiwa na neno la Mungu waliitwa nani?
miungu
Na Mariam alijiwa na neno la nani?
la Mungu
So Mariam alikuwa nani?
alikuwa Mungu,
Kwa hivyo hapa Yesu anakuwa mwana wa Mungu nani?
Mungu Mariamu.
Kwa hivyo Yesu anaposema mimi ninayesema nawe ndiye, sio kwamba yeye ni mwana wa Mungu Jehova. Mariamu pia kajiliwa na neno la Mungu, na aliyejiliwa na neno la Mungu alikuwa nani?
Mungu.
So Yesu ni mwana wa Mungu nani?
Mariamu.
6:5 nini Marko.
Aya 6:5 Mariko 6:5
Kama sikosei. Marko ama 6:4.
6:4.
Ndio.
Inasema hivi 6:4 kitabu cha Marko.
Ndio. 5. Safi, hizo zatosha kutoa hawa wachungaji wote hapo kanisani tuwapeleke msikitini. Teremka chini.
Inasema Yesu akawaambia
Ndio. Uko Marko gapi?
6:4.
Andiko limenitoka. 6:5.
Huyo sio yule seremala. 6:3.
Ndio.
Huyo sio yule seremala
Yule siye yule seremala.
mwana wa Mariamu,
Kwa hivyo Yesu alijulikana kuwa ni mwana wa nani?
wa Mariamu.
Maana kwa sifa na itikadi ya Qur'ani, Mungu hazai wala hazaliwi. Lam yalid wala yulad. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndaciarire na ndaciarirwo we Ngai mwene hinya wothe. Sasa wewe ukiabudu Mungu ambaye ako na mtoto, yule mtoto wa Mungu akipata mtoto, Mungu ataitwa nani? Atakuwa guka. Ngai agwĩtwo guka oro rĩu. Na hao Wakristo vile naona wakiendelea wataita Mungu babu hivi karibuni.
Uko karibu.
Kwa sababu ikiwa Mungu atakuwa na mtoto, kwa ni nini nazuia mtoto wa Mungu kuwa na mtoto?
Anakuwa na mtoto
Na Mungu atakuwa nani?
babu
Hii ndio hatari, na ndio naona hata kanisa ya Jehovah Witness wanachora Mungu akiwa na madevu akiwa mzee, yani Mungu nani?
Nguguka.
Mungu guka. Hatari sana. Msomaji, tuwaelimishe Qur'ani inasema nini?
Mwalimu.
Twende katika kitabu cha Qur'ani 18 aya yake ya 3 na ya 4. Mungu hakui na mtoto bana. Hii itikadi baya wacheni, mtatuletea gharika duniani. We hapa huyu bwana mwenyekiti na mwalimu mkuu ametueleza kuhusiana na Wachina vile wameona moto kwa sababu ya kuzua vitu ambazo Mungu amekataza. Wamekula nguruwe, Wachina wamekula panya, wamekula unajua huhu popo, supu ya popo Wachina wanakula. Popo mwenyewe ukimwangalia hana sura. Nao wamekuja wamepata maradhi zingine hazipatikani duniani, maradhi ambazo madaktari wenyewe wanashindwa hii maradhi watatibu vipi. So pia hii ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu ana mtoto, uchunge msiletee maradhi baya. Teremka chini
Qur'ani 18
18:3 hadi 4.
Inasema na kionya wale wanaosema
Ndio hii Qur'ani inakuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili. Na ndio utakuta kwamba Yesu mwenyewe alikataa kuwa mwana wa Mungu. Anasema nini katika 1:45 kitabu cha Yohana?
1:45 Yohana inasema hivi 1:45
Ndio. Aha. Alafu baada ya hii mada ukijisikia unataka kuwa Muislamu au unakuja tunakusilimisha tu. Hata huyu tutamsilimisha hivi karibuni. Hayuko mbali huyu Timotheo, sasa anakuja polepole tu. Teremka chini.
Inasema Filipo akamwona Nathanaeli.
Unaona amebadilisha zile itikadi za Dasha, itikadi bovu. Anakuja akileta itikadi nzuri nzuri. Teremka chini.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Na unajua kwa sababu wewe Timotheo, wewe ndiye mkubwa katika district ya Nairobi katika hii mihadhara, inatakana uzungumzie Dasha, umfundishe namna ya kufanya mikutano ya adabu, mikutano bila kutukana Mungu. Hii inaenda YouTube direct, wanasikiza watu, maana Dasha ni muovu sana, kazi yake kutukana Mungu, na ukitukana Mungu mkutano unakosa hadhi. Teremka chini.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamuona Nathanieli akamwambia,
tumemwona yeye aliandikwa na Musa
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa
katika Taurati na manabii,
katika Taurati na manabii,
Yesu mwana wa Yusufu,
Yesu mwana wa Yusufu.
mtu wa Nazareti.
Kwanza Yesu kidunia anaitwa mwana wa Yusufu, tena ni mtu. Yesu hakuwa Mungu wala mwana, ali mtu wa Nazareti. Yesu hata mumekuja kumjua hapa Kenya miaka 100 iliyopita. Wala watu wa Yesu ndiye amenyekanaga Kenya ino.
Hingo Kenya itano ya uhuru rĩ.
Haya, kwa hivyo zimekwisha.
Ũratua nĩ moĩ. Sawa, nashukuru. Barikiwa sana.
Haya, kwa hivyo huyo alikuwa mwalimu wa Kiislamu ametumia dakika zake 15. Kwa hivyo tutakwenda kwa upande wa pili dakika 10 10. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ishmael, karibu kwa dakika 10.
Asante sana mwalimu mwenza. Nafikiri nimemfuatilia mwalimu rafiki yangu anasema anaishi Kiambu, kaunti ya Kiambu. Hata mimi naishi kaunti ya Kiambu. Namba 2, ukiwa muongo, wewe si muongo, lakini ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Wamesema hapa itarushwa kwa YouTube na kukumbusha ulichosema. Wamesema hivi, Yesu ni mwana wa Mariamu na Mariamu ni anaitwa nani? Mungu. Wakati ukitaka kumaliza ukasema hapana, Yesu ni mwana wa nani? Wa Yusufu. Sasa swali, kati ya Yesu, ya Mariamu na Yusufu nani Mungu? Hiyo wamesahau. Nilikuwa nakukumbusha. Ulipokuja kwanza ukamwingilia mwalimu wangu. Mwalimu alichofanya 7:27 Mhubiri.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Hiyo pia ukasahau. Nakukumbusha polepole vile wamefundisha polepole. Maana wewe una dalili ya kubatizwa tu. Hata sina tatizo, wazee wapo tu. Soma andiko.
Andiko lasema hivi, tazama,
Naam. Sasa mwalimu wangu alitangulia Paulo ametumia andiko hilo. Tazama.
asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
Ehe, na wewe ni mhubiri. Ndiyo. Ehe. Ili kwa hivyo mwalimu Paulo alichofanya kwanza kiusomi kukuelezea kuna wana wingi, kuna wana wa kingono, kuna wana wa heshima, ili sasa tukifika kwa Yesu usije ukasema tunaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kingono, bali ni mwana wa Mungu kiutakatifu na heshima. Hiyo ndio alikuwa anafanya. Kwa hivyo kama kuna Mkristo anasema Yesu ni mwana wa Mungu kingono, huyu amepotea. Lakini kama unasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa utakatifu na heshima, hiyo ndio Biblia. Hiyo nimemaliza hiyo, amepata.
Amepata.
Kisha akaja akasoma aya, na mimi nitadai, sijakwenda kula na kwenda. 18 mwalimu upo?
Nipo
19:88. Soma andiko.
1988 Qur'ani.
Na mimi nitadai hayo maneno.
Inasema hivi, na makafiri husema
Ndiyo. Sikilizeni vizuri, Qur'an anasema na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
haya maneno ni ya Qur'an, si kweli?
Ndivyo hivyo,
Qur'an anasema na makafiri wanasema Mungu mwenye rehema, Mwenyezi Mungu mwenye rehema amejifanya nini?
mtoto.
Aya, nipigie Qur'ani 87 aya yake 20, 19 20.
87:20.
Anzia 19.
Inasema hivi, vitabu vya Ibrahimu na Musa, hakika haya
Inasemaje mwalimu wangu? Hapo juu kidogo. Haya ambayo tunaambiwa ndani ya Qur'ani,
mnayoambiwa humu katika Qur'ani
yale ya kwambia wanaosema kwamba Mungu ana mtoto ni makafiri.
yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa,
Ndiyo. Na nani? Kama kweli Qur'ani haijatusingizia, tuko pamoja kwamba wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni makafiri, imesema Qur'ani, hayo yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu gani mwalimu?
vya Ibrahimu na Musa.
Na nani? Sasa mimi nadai aya moja ndani ya kitabu cha Nabii Musa, Torati, Zaburi, Injili na vinginevyo, aya moja ipatikane eseme wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni kina nani? Makafiri. Ikipatikana nafunga mkutano. Kama hamna, Qur'an imetusingizia. Umeelewa hiyo? Hiyo pia imekufa. Nilikuwa nakagua tu. Mwalimu akasingizia mara nyingine 9:30 Qur'ani.
Ameinakili 9:30.
Mimi naondoa kusingizia kwanza.
Yaani ametokea mambo.
Anasemaje 9:30?
Inasema hivi 9:30.
Naam mwalimu wangu.
Inasema hivi mwalimu wangu, na Mayahudi
Naam. Jamani sikilizeni, hizi ni aya katoa mwalimu, sio mimi. Na makafiri Mayahudi wanafanyaje?
wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu
Sasa hii pia ni kusingiziwa. Hapa tumesingiziwa. Hakuna Myahudi wala Mkristo aliyesema Uzairi mwana wa nani?
wa Mungu.
Wayahudi wote walikuwa wanamjua Uzairi ambaye ni Ezra. Ukisikia Uzairi maana yake nani?
Ezra.
Ezra.
Je, kweli Biblia inasema Uzairi ama Ezra ni mwana wa Mungu? Ezra 7:1.
Inasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya
Ndiyo. Ndiyo. Sana. Malizia, ambaye ni Uzairi wa nani? Na Qur'an anasema Wayahudi wasema ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Tumetusingizia. Kwa hivyo yote uliyozungumza yamekufa, yamezikwa, sahau. Sasa Yesu, sasa nakufundisha vizuri, umkubali Yesu Kristo kuwa mwana wa nani?
kifo cha mende wa Mungu.
Wa Mungu. Hivyo tu ndio yamebaki. Kusingiziwa hatutaki. Mwalimu akaja akasema hivi, sasa nanuka kwenye Biblia.
Nipo.
Ukienda kwenye Biblia tunakwenda huko huko 3:16 17. Hapo pia kaboronga.
3:16 17.
Mimi sina shida.
5 inasema hivi 16.
Na
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mwalimu wangu katoa hiyo aya kuthibitisha kwamba maneno hayo Yesu akishakubatizwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo?
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Naam. Sana. Sasa mwalimu akasema hayo maneno ni ya kwako kwa sababu huko mbinguni huko kuna wengi wanaokaa huko, si ni kweli? Anayekaa huko mbinguni, anayetupa sauti, kwanza ni kuonyeshe nani. Anasema huko sijui kuna shetani, kuna nani? 66:17 Qur'an.
66:17.
Qur'an, vitu vinakwenda hivyo.
Inasema hivi 17.
Kisha ndio niambie huyo ni nani huyu nani? Kwa inasemaje?
Au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu
Nyinyi Waislamu mnadhani muko salama kwa Mwenyezi Mungu.
ambaye yuko mbinguni?
Wapi? Na ile sauti ilitoka wapi?
Mbinguni, mbinguni ni ya Mungu.
Na Qur'an sema Mungu yuko wapi? Kwa hivyo sauti ni ya nani? Wewe. Hujasoma. Hayo ishamaliza. Sasa nafundisha. Mwalimu hakumalizia hapo.
Nipo.
Alikuja akataka kuisoma 9, unajua sasa kukija kwenye na zingine 9:35 ile ambayo kwamba umetoa Yohana. Soma andiko.
Yohana, andiko lasema hivi 9:35.
Ndio. Naam.
Inasema hivi, Yesu akasikia kwamba amemtoa nje.
Hiki ni kisa cha mwanaume alikuwa kipofu na Yesu kwa miujiza yake akamponya. Wayahudi wakaona mke meumana hapa, watu watamfuata, wakamfukuza.
Naye alipomwona alisema,
Sasa yule Yesu amemuona amefukuzwa, akasema, wewe ambaye ulikuwa kipofu.
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Sasa hiki ni kisa cha kati ya Yesu na yule aliyekuwa nani?
Kipofu
Kipofu. Yesu anamuuliza, wewe wamwamini mwana wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Ndiyo.
Naye akajibu akasema,
Yule aliyekuwa kipofu.
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Naam.
Yesu akamwambia, umemwona, naye unayesema nawe ndiye
Akasemaje? Naam. Ndiye. Kwa hivyo Yesu anajitambulisha yeye mwana wa nani?
wa Mungu.
Alikuwa anasema na aliyekuwa nani?
Kipofu
Kipofu. Kwa hivyo huyu ni Yesu, anasema vizuri, huyu ni nani?
mwana.
Akaja akasema hivi, akasoma Maombolezo, hata usisome 8 ngapi? 3:30.
3:38.
Akasema katika kinywa cha Mungu, kwa tafsiri yake, maana ile ni swali. Kwa hivyo wacha mimi nikubaliane naye kidogo, sawa, kwamba katika kinywa cha Mungu hutoka mabaya na nini.
Na mema.
Wacha twende hivyo hivyo, sawa. Kwa hivyo kwa kichwa, kama kinywa cha Mungu kunatoka mabaya na mazuri, haya mabaya ni haya. Qur'ani 112 aya ya kwanza mpaka ya 4.
100.
Maana kwa kinywa cha Mungu mnatoka nini?
Mabaya
Mabaya na mema. Haya.
112.
Nasemaje? Kweli ipo hapo mwalimu? Hiyo tumia hiyo. Tumia hii, tumia hii.
Suratul
Qul huwa Allahu ahad, utaipata hapo mwalimu. Nasemaje?
Inasema hivi,
Hayo ni maneno ya Allah wanavyomuita marafiki zetu ambaye ni Mungu.
sema
Subiri, kasema katika kinywa, kwa tafsiri yake na ufahamu wake, katika kinywa cha Mungu kunatoka nini na nini?
mema na mabaya.
Haya, soma.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Wewe Muhammad. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala na sisi tunasema hii ni mbaya. Hiyo hii hakuzaa, hii ni mbaya.
Sana
Maana katika kinywa cha Mwenyezi Mungu kunatoka nini?
mema na mabaya.
Mabaya. Kwa hivyo hii ni nini? Ni mbaya.
Mbaya.
Lakini sisi tunasema kwamba hakuna mahali Mungu anasema Yesu si mwanangu. Mwalimu 10:36.
Nipo.
Yohana.
Yohana.
Kimalizia sijui dakika ngapi?
Sekunde tu.
Soma ni sekunde. Kama ni sekunde mimi sitaki kuiba muda. Nashukuru sana.
Kwa hivyo
Ndio tunaanza mwalimu.
Mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ishmaeli amezitumia dakika 10 kufundisha. Kwa hivyo ni wakati wa mwalimu wa Kiislamu kufundisha kwa dakika 10. Alafu baada ya hapa kutakuwa na maswali. Kwa hivyo maadamu nasikiza, ni vizuri ujiandae na swali. Karibu kwa dakika 10.
Saidi, unamuonaje ndugu yetu Timotheo hapa? Si anakuja kusilimu huyu?
Huyu yuko karibu tu. Huyu karibu kabisa,
Yaani mimi nikikaa nikimsikiza pale maneno yake yote yanakuja polepole polepole, mwisho utamuona msikitini huyu.
anashahadia polepole
Polepole tu, hakuna neno. Karibu sana. Kwanza dakika zake 10 hata sikuelewa alikuwa anasema nini. Amesema kwamba mimi niliusema sauti ikatoka mbinguni. Akauliza nani aliye mbinguni? Nikasubiri aende kwa Biblia, akaruka kwa Qur'ani. Kumbe kwa Qur'ani nasema Mwenyezi Mungu ndiye yuko wapi?
mbinguni.
Sasa mimi nakurudisha kwa Biblia nikuoneshe sio Mungu peke yake, kuna wengine mpaka wazee. Sasa huenda mzee wa Yesu yuko hapo hapo ndani. Msomaji, Ufunuo Yohana 7:4 ama 7:12.
Mwalimu, aya 7:12 Ufunuo wa Yohana.
Ndio. Aikore matu-inĩ atakĩrĩ Ngai atagĩikaraga wiki. Kwĩna angĩ aingĩ kũu. Teremka chini.
Na malaika wote
Na malaika wote, malaika wako mbinguni. Wewe unataka kusema malaika hawaongeagi mbinguni, wanakuwa wamenyamaza? Teremka chini.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Walikuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee.
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne.
Kumbe hata kuna wazee. Wewe unataka kuniambia huo wao wazee ni mabubu huko, wanaongea huko mbinguni. Sasa utatuambia sauti ilikuwa ya nani? Bado hujatuambia umemsikizia Mungu. Tumuulize Yesu, hiyo sauti ilikuwa ya Mungu. 5:37 Yohana.
5:37 Yohana.
Yohana. Sasa kama si ya Mungu tuambie ni ya malaika, ni ya wazee ama ni ya shetani? Teremka chini.
Naye Baba aliyenipeleka
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia sauti yake Mungu,
amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
wala ikiwa hawakusikia sauti, angĩkorwo sauti ya Ngai matirĩ mamĩigua rĩ, ĩyo yaumĩte igũrũ matu-inĩ yarĩ yao? Hiyo iliyotoka juu mbinguni ilikuwa sauti ya nani na ya Mungu haikusikiwa? Kazi ipo hapo, wanatafuta tafuta hapo, tafuteni, mkipata sauti ni ya nani mtarudi hapa mtueleze. Msomaji, turudi kwa Yesu.
Mwalimu,
Wewe ni mwana wa Mungu au la? Twende katika kitabu cha 9:17, kitabu cha Luka.
9:17,
Luka mtakatifu.
Luka Mtakatifu 9:17.
Ndiyo. Mada nzuri tu, ila ni mada alafu kuna swali ameuliza hapa. Amesema yale yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Akataka katika vitabu vilivyotangulia aoneshe andiko ambalo wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri. Hilo nitakupa. Subiri. Teremka chini.
Wakalia, inasema 9:17 Luka, wakalia wakashiba wote.
Ndio. Ndio. Aha. 18.
18. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye,
Ndio. Yesu alikuwa akisali kwa siri, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Ehe.
akawauliza,
Yesu akĩmoria atĩrĩrĩ, ehe,
je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
andũ aya maugaga niĩ ndĩ ũ? Mkutano hao wanasema kuwa mimi ni nani? Yaani watu wa zamani walikuwa hawamjui Yesu, itakuwa nyinyi hapa. Nyinyi watu wa generation ya .com ndio mmemjua. Waliokuwa na Yesu wanatembea na Yesu matiamumenyaga. Wewe wako mothe ndio wakumenya Yesu. Teremka chini.
Wakamjibu akisema,
Wakamjibu akisema, andũ aya maugaga wewe ni Yohana Mũbatithania, wanasemaga wewe ni Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji,
Teremka chini.
lakini wengine Eliya,
Na akĩmauga wewe ni Elia. Angalia watu wameishi na Yesu, wamekula mikate samaki pamoja, lakini hawamjui Yesu. Wewe hakuna kitu umekula na Yesu, utamjua.
Teremka chini.
Na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Na wengine walikuwa wakisema Yesu ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka.
Akawaambia, nanyi mwasema kwamba mimi ni nani?
Yesu akawaambia, na inywe muga niĩ ndĩ ũ? Sasa ni wanafunzi wametembea na Yesu juu ya maji. Yesu anashuku wanafunzi hawamjui. Na nyinyi mnasema ya kwamba mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema,
Simeoni Petro akamjibu akasema,
ndiwe Kristo wa Mungu.
wewe ndiwe Kristo wa Mungu, akimaanisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Akawaonya,
Yesu anawaonya, Yesu anawakataza,
akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
msijaribu tena kuja hapa kusema hilo neno. Mambo ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu hatari. Yesu amewaonya. Mnaweza pata bakora ya Yesu mshindwe. Yesu hataki kuona hiyo kitu na hataki kusikia mtu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Aliwaonya akawakataza. Na sijui kwa nini mnaweka maspika mnaambia watu hivyo. Yesu amekataza kitu, Yesu amekataza, alafu mnatoa maspika kanisani mnaweka hapa, mnakuja kufanya vile Yesu alivyokataza. Msomaji, wanaodai kwamba Mungu ana mtoto kama ni makafiri, Yuda 1:4.
Mwalimu, Yuda 1:4.
Kwani ulifikiria itakuja nyingine? Ile ile.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndio. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri
Hao watu ni makafiri,
wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
na hao watu hubadili neema ya Mungu kuwa ufisadi.
na humkana yeye aliye peke yake Mola
Kumbe makafiri wanakataa Mungu yuko nini?
peke yake.
So ukisikia mtu anasema Mungu ako na mtoto, huyu anakuwa nani?
Kafiri,
Huo ndio ule ule usemi wa Qur'ani, kwa sababu anamkataa yeye aliye peke yake nani?
Mola
Kwa hivyo Mola yuko peke, lakini hao wanampatia nani?
yake mtoto.
Wanakuwa wameiga nini?
Haya mwenendo wa makafiri.
Mumewaiga wale.
Hamjakuwa bado lakini mmewaiga.
Wamewaiga. Ndio, kauliza swali mwenyewe, lazima ajibiwe hapa na profesa.
Haya.
Msomaji
Boresheni ndio mwalimu.
moja, twende katika 20 nini? Tumuulize Yesu tena. Hatukumaliza 1:45 Yohana, nilisikia muda ulikatika.
1:45 Yohana. Unajua umenikumbusha rafiki yangu maji marefu.
Ndio. Ndio hivyo hivyo tu.
1:45.
Hata yeye alikuwa hivyo. Teremka chini.
1:45.
Anaelewa. Aha.
Inasema hivi, Filipo akamwona Nathanaeli
Ndio. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa na nini?
katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu. Ehe. Ehe. Alafu ananiuliza kati ya Mariamu na Yusufu nani Mungu? Imeandikwa yeyote aliyejiliwa na neno la Mungu anakuwa nani?
Mungu
Yusufu ukisoma Mathayo 1:18, Yusufu alijiliwa na neno la nani?
la Mungu ni Mungu, Mungu, Mungu.
Kwa hivyo pia naye ni nani? Mariamu ni nani? Yusufu ni nani? Njoo ufute hiyo. Teremka chini.
Filipo akamwambia Nathanaeli,
Filipo akamwambia Nathanieli,
tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
itawezekanaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, njoo ujionee ukawionere, ndigutinda ngĩkũhe ng'ano. Teremka chini.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari zake, tazama, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanieli akamwambia, wamenya ni atia we wamenya atia na tutiri tuonana. Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia,
Kabla Filipo hajakuita
ulipokuwapo chini ya mtini.
nalikuona.
Nathanaeli akamjibu,
Nathanieli akamjibu akamwambia Yesu, Rabi maana yake mwalimu, wewe ndiwe mwana wa Ngai, wewe ndiwe mthamaki wa Israeli.
Rabbi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, ehe,
kwa sababu nilikwambia nikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa
ndio utaona mambo makubwa kuliko haya, ndio
kuliko haya. Akamwambia, amina amina waambia, mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
mtaziona, ndio na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka wa Adamu. Yesu anajitambua kama mwana wa Adamu katika 87 verses ndani ya New Testament. Yesu anajitambua kama son of man, mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Mungu hazai wala hazaliwi, na kama Mungu angekuwa na mtoto basi Muhammad na sisi Waislamu tungemwabudu. 43:81 Qurani
43:81.
81. Maliza hiyo tu, hawa wanakaribia kusilimishwa. Huyu kwanza kijana mdogo tumuite Osama. Teremka chini.
Na walise
Muda umeisha. Tumkubalie Osama tu.
Kwa hivyo hizo ni dakika 10 mwalimu wa Kiislamu ametumia kufundisha. Ni mkutano mzuri tu wa amani. Tulianza sisi, kwa hivyo swali wanaanza wao Waislamu. Hebu nione kwanza katika umma ikiwa kuna Muislamu amesikiza mada vizuri na ana swali. Yupo Muislamu ambaye ana swali? Kama hayupo basi mwalimu tutauliza swali. Kuuliza dakika 2.
Inaonekana unajua sisi hatujafika kule. So hata mkutano leo inatakana isiende sana ili tuweze kufanya matangazo pia. Barua ilifika tulisikia, lakini hawajui kama walimu wamekuja. Tufikishe habari ili kesho wawepo inshallah.
Kwa hivyo tutauliza swali kwa dakika 2.
Au sisi ndio tunauliza. Mimi swali langu huwa dogo sana. Oh, hey Mike. Msemaji, naomba unisomee kitabu cha Luka 2:46.
Luka
46. Swali langu dogo sana leo. Sina swali gumu, swali dogo tu sana.
2:46.
Ndio.
Ikawa baada ya siku tatu
Ikawa baada ya siku tatu
wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu,
wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Ndio. Ehe.
Na alipomuona walishangaa.
Ndio.
Na mama yake akamwambia, mwanangu.
Mimi swali langu sitaenda mbele kwa ile haya, nitakomea hapo kwa leo. Mariamu alimjia Yesu, alipomuona Yesu akamwambia mwanangu. Sasa kama Yesu mwana wa Mungu, naomba sasa naye Mungu amjie Yesu amwambie mwanangu.
Haya, kwa hivyo ameuliza swali mwalimu wa Kiislamu kulijibu dakika 5. Mwalimu wa Kikristo Mwalimu Ishmael, karibu kwa dakika 5.
Asante sana kwa umesoma andiko nzuri. Mariamu, mmesikia swali? Mariamu anamwambia Yesu
Mwanangu.
mwanangu. Wapi Mungu naye anamjia Yesu, anamwambia Yesu nani? Mwanangu. Swali zuri. Jambo la kwanza, umekubali Yesu mwana wa Mungu. Sasa unataka tu ushahidi. Hiyo kwa hiyo nakupongeza. Mwalimu 1:18 Mathayo.
Nipo.
Nimejibu vizuri bila haraka.
Kitabu ni cha Mathayo.
1:18 Mathayo.
Sijui anataka kukimbia au? Oh.
Soma andiko.
Inasema hivi mwalimu wangu.
So, ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
kulikuwa hivi: Mariamu
Naam. Mariamu, andiko limekuja vizuri. Mariamu, ehe.
mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu
Kwa hivyo kuna Mariamu na kuna nani? Na wamechumbiana, nataka kufanyaje?
kuoana, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kuoana. Ehe. Kwa hivyo ehe. Ya nini? Kwa hivyo Mariamu ana mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza, hiyo mimba si ya nani? Si ya Yusufu.
Ya Yusufu.
Sawa? Ni uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Hilo la kwanza. Mariamu kabeba, lakini mimba hiyo ameletewa kwa Roho nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
1:35 kitabu cha Luka. Haraka haraka, dakika 5 nimalizie.
Kitabu ni cha Luka 35 nasema hivi: Malaika kajibu akamwambia,
Swali zuri sana. Inasemaje? Malaika anamwambia Mariamu, Roho nini?
Roho Mtakatifu Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo hicho
Kwa sababu hiyo, hicho kitoto ambacho tabeba ama umebeba nani?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndiyo. Wa nani? Kwa hivyo malaika anayetumwa na Mungu anasema Yesu ataitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu kumuita Mariamu mama kwa sababu lakini mimba ni ya roho ya nini?
Kambeba.
Mwalimu upo?
Mtakatifu sana.
3:6 Yohana.
3:6 Yohana sana.
Maandiko mazuri tu. Nikauza swali zuri.
Inasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Naam. Kilichozaliwa kwa mwili na mimba ya Yesu inapatikana kwa roho wa nini?
Mtakatifu ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Malizia. Ni nini? Yesu anapatikana kwa mwili ama kwa roho?
Kwa roho.
Yaani kingono ama kwa roho?
Kwa roho.
Kama atapatikana kwa roho atakuwa vipi mwalimu?
Nipo.
4:24 Yohana.
Mungu ni roho
Mungu na Yesu anapatikana kwa nguvu za nini?
za roho, ni roho wa Mungu.
Na Mungu ni nani? Yesu atakuwa mwana wa nani? Yuko wapi huyo? Aje abatizwe.
Haizionekani.
Si ndio swali ameuliza? Sawa. Sasa akaweka tashdidi wapi Mungu kasema hivi?
Sana.
Huyu hajasikia. Kwanza jameni, akasema 5:30 na ngapi?
30 na
7 nafikiri. 37 Yohana.
Yohana.
Soma haraka.
Inasema hivi 5:37.
Kama sijakosea ndio.
Naye Baba
Jamani sikilizeni. Mwalimu wa Kiislamu amemaliza kazi. Ametoa maandiko yote ametoa, anasema Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu
Anatoa Yohana 5:30 na ngapi?
na 7.
Anasema hayo maneno ni ya nani? Ni ya Yesu. Yesu anasemaje? Soma andiko.
Naye
Yesu anamuita Mungu nani? Rudia.
Baba aliyenipeleka
Kwa hivyo Muislamu amekubali kwamba Yesu anamuita Mungu nani?
Baba.
Sasa ulikuwa unafundisha nini? So amemaliza kazi. Hiyo amemaliza. Akasema nitoe aya moja. Mungu ndiye anatoa sauti wewe. 4:36 Kumbukumbu la Torati. Hiyo nimetoa Qur'ani kwa kukutega. Soma andiko.
Kumbukumbu la Torati
4:36 haraka haraka mwalimu wangu.
4:36
Au walimu wazuri sana. Wakienda sampuli hii misikiti itapungua.
sana.
Soma andiko mwalimu.
Acha nikamate mwalimu. Inasema hivi 4:36, kutoka mbinguni,
Ndio. Kutoka mbinguni anzia 35.
na tena nasema wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye.
Ndio. Sana.
Kutoka mbinguni amekusikilizisha sauti yake.
Ndio. Nini? Kwa hivyo sauti ikitoka mbinguni ni ya nani?
Mungu
Anipe aya moja, mzee moja anasema mbinguni Yesu ni mwanangu, njoo mtaje jina. Bali sauti inaitoka mbinguni ya nani?
ya Mungu wa Mungu.
Inasema Yesu mwana wa nani? Umeelewa? Mwalimu?
Sekunde tu.
Sekunde. Kwa nataka kwenda, nitarudi. Na bahati sana muda huu.
Kwa hivyo ni sisi. Ni mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5 kuangalia ikiwa amejibiwa, ameridhika au vipi.
Unajua kawaida Waswahili walisema, mimi si Mswahili lakini nasikiaga Waswahili walisema mfamaji haachi kufanya nini?
Kuogelea ama oh, kutapa.
Kutapa. Ndivyo hivyo umemwona, nimeuliza swali hapa. Mariamu anamuona Yesu anamuita mwanangu. Wapi mahala moja ama andiko moja Mungu alimjilia Yesu akamwambia, akamuita mwanangu? Maandiko aliyotoa sikumuuliza mimi. Amekimbia Luka 1:35 inasema, kwa maana kile kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu, kitakatifu, mwana wa Mungu. Ndugu yangu, hakuna andiko. Kwanza malaika hakusema kiiteni, malaika anatabiri kitaitwa.
Kina nani watakiita? Wewe ni mmoja umekuja umekiita, lakini hakuna mahala malaika alisema kiiteni kitakatifu mwana wa Mungu. Akaja akakimbia akasema Mathayo 1:18 Yesu alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, sawa?
Kabisa.
Akaenda 3:6 Yohana, nilikuwa nasikia hata nikipitapita, inayosema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hivyo yeye akamfanya Yesu kuwa nini? Kuwa roho.
Roho.
Akasoma 4:24 Yohana inayosema kwamba Mungu ni roho. Sasa tuulize, wewe Yesu ni roho ama wewe ni mwili? Msomaji, andiko moja inavuja maandiko yake nne.
Mwalimu
Hiyo inaitwa technical knockout.
kabisa.
Andiko moja inavuja maandiko nne. Twende katika kitabu cha Luka 24:36. Ati kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo Yesu ni roho, ni mtoto ya Mungu. Sasa sikiliza, Yesu hana roho, si roho. Teremka chini.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Kwa mujibu wa Biblia, lakini teremka chini.
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia,
Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, assalamu alaikum.
amani iwe kwenu.
Yesu alikuwa anageithanagia ngeithi cia Gĩithĩramu. Si unajua tu alikuwa Muislamu. Wewe imagine Yesu aje amevaa suti hivi, amevaa huyu pastor na sharpshooter, aanguke hapa pap, aseme mimi ni Yesu. Yote mungeingia mitini mungejua huyu ni Kanyari wa pili amekuja. Teremka chini.
Wakashtuka, wakaogopa sana,
Wakashtuka, wakaogopa sana.
wakidhani kwamba wanaona roho.
Wanafunzi walidhani kwamba wanaona roho. Teremka chini.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu anawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Niki kiratuma mutumbunyike? Na kwa nini mnaona shaka ndani yenye mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu
Yesu anasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe Yesu.
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni
Nishike, nishikeni,
muone, kwa kuwa roho haina mwili
muone kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
na mifupa kama mnavyoona na mimi kuwa nayo,
Yesu ametufundisha kitu kingine. Kumbe roho haina mwili na nini?
na mifupa
Na Yesu alikuwa na mwili na nini?
na mifupa, sio roho
Kumaanisha Yesu sio nini? Kwa hivyo Mungu angekuwa na mtoto, mtoto wa Mungu hawezi kuwa na mwili na nini?
na roho na mifupa.
Sasa alete mtoto ambaye hana mwili na mifupa atuambie ndiye wa Mungu, tutaamini. Lakini akija aliye na oka mwana ule na mahĩndĩ na mwĩrĩ, ũcio ti wa Ngai. Na Yesu alikuwa na mifupa na nini?
Na mwili
Maana mtoto ya Mungu anafaa kuwa nini?
inafaa kuwa roho,
Roho. Akuje bila mwili na mifupa. Utuletee hapa mtoto ambaye hana mwili na mifupa, huyo ndiye wa Mungu. Yule ako na mwili na mifupa si wa Mungu, kwa sababu roho haionekani. Na sasa ataletwaje na mtoto ya Mungu huwezi muona? Kwani roho inaonekana?
haionekani,
Kwa hivyo kama Mungu angekuwa na mtoto hauwezi fanya nini?
hawezi muona.
Sasa mimi nashangaa sasa, na hata utasikia wengine kama huyu pasta mdogo walianza hapa, wanajiitaka watoto wa Mungu, na wengine wanaishi Juja Road hapa, watoto wa Mungu, na mtu anaenda na nduthi, mwana wake athiaga na nduthi, ũngĩthiaga na rũhuho ũkombũka ũkĩrĩ wa Ngai, alafu ũikarage nyũmba cia ici za kukodisha hizi, na wewe ni mtoto ya Mungu. Mtoto ya rais anakaa State House. Ndũthiĩ ũikarage matu-inĩ okorwo ũrĩ mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai na nĩ ũrarĩha gĩtheri ngĩrĩha.
Mtoto wa Mungu unakalia kiti ya plastiki.
Ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa plastic mwana wa Ngai. Shindwe. Mungu hazai wala hazaliwi.
Haya. Kwa hivyo zimekwisha dakika 5. Kwa hivyo ni upande wa Kikristo kuuliza swali. Lakini kabla sijampa mwalimu, labda niangalie ikiwa kuna mtu ambaye ana swali, ambaye amesikiliza mada vizuri na ana swali, Mkristo mwenye swali. Naam. Yes, jina.
Nasikiza vizuri sana vile umetufundisha hiyo Qurani ya Uislamu yenye mnasoma, hiyo inaitwa Biblia yenu. Na kuna kitu kimoja umesema ati Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na kuzaliwa kwake vile Biblia imesema amezaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa nataka uniambie hiyo Yesu ambao ni mwana wa Mungu alizaliwa aje? Alizaliwa kama kawaida kama sisi venye tunazaliwa, unachukua miezi 9 unangojea mtoto anazaliwa, ama mnaamini nyinyi namna gani ndio muite Yesu ni mwana wa Mungu, sio yani mwana wa Adam, sio mwana wa Mungu? Kuja hapa tuambie mnaamini aje kama Yesu ni mwana wa Adam? Alitoa wapi mimba ndio akazaliwa aitwe mwana wa Adam? Kuja hapa tuambie.
Kwa hivyo umepata swali? Safi, karibu kwa dakika 5 uweze kulijibu.
Huyo ni Mkristo ako na hasira sana, lakini ni mjadala. Anauliza alitoa wapi mimba huyu ili Yesu azaliwe? Na wewe unasema ni mwana wa Adam. Sio mimi, ni maandiko brother. Mimi hakuna kitu nasema. Maandiko ndio yanasema Yesu ni mwana wa Adam, 10:45 kitabu cha Marko. Mimi nitafanyaje?
10:40.
Na kama amezaliwa, mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hatukatai. Hakuna mtoto anazaliwa bila uwezo wa Mungu. Watu wale wale mashashari mono niguo ciarwo. Hata ukiwa una nguvu za kiume vipi, kama Mungu hajakubali huwezi pata mtoto. Watoto wote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yesu ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa Mariam. Kila mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Teremka chini.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa,
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
bali kutumika.
Yesu anajiita mwana wa Adamu, anasema hakuja kutumikiwa bali kutumika. Tumpeleke Yesu haraka haraka kotini tuweze kumjudge na kumuuliza maswali, tusikilize maswali ya Bwana Yesu. Mathayo 26:62 anaulizwa tena. Yesu atabaki kuwa mwana wa Adamu.
Inasema hivi: kisha kuhani akasimama
Ndiyo. Kisha kuhani mkuu akasimama
akamwambia, hujibu neno?
akamwambia Yesu, hujibu neno, hao watu wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya. Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
ehe, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Ehe.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe umesema, wewe ni wewe uganie dinauga. Hiyo ni maneno yako, wewe umesema. Najua wengine Kiswahili na kuanga mtihani. Tini ndauga, wewe ni wewe wauga. Teremka chini.
lakini nawaambieni
No niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, lakini ni kuweka walakini, kuweka shaka hayo maneno ya msemaji. Lakini nawaambieni,
tangu sasa mtamuona
tangu sasa mtamuona.
Mwana wa Adamu,
Yesu anasema watamuona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
Mwana wa Adamu. Wa nani? Ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Yesu anajiita mwana wa nani?
wa Adamu.
Akiwa duniani alikuwa mwana wa Adamu, akienda mbinguni atakuwa wa nani? Ama saa hii uko mbinguni kama mwana wa nani? 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Sitaki tena mtu aje aseme nyinyi Waislamu mnasema, sio sisi, ni maandiko marauga. Ukikasirika kasirikia Biblia, sio mimi. Teremka chini.
Nadhani sura yake.
Ni sawa, unajua ni msabato. Na raundi hii Mombasa nimewasilimisha wasabato. Nilikuwa Mombasa. Hii mikutano nimewasilimisha, na raundi hii tena mimi niko kaunti hii yetu ya Kiambu. Nitapita pita, nataka wasabato wote waende msikitini. Tukianzia na hawa wachungaji wazee wetu. Hawa kwanza tukipata mchungaji mmoja pale tumuite Saddam aingie msikitini. Teremka chini.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ndio. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
alikaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa kuume, mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu akasema, tazama,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
naona mbingu Zimefunguka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Yesu huko mbinguni bado ni mwana wa nani?
Wa Adamu, wa Adamu.
Duniani mwana wa nani? Akirudi mwana wa nani? 24:24 Mathayo.
Kwa
Dada Msabato ananiangalia vizuri. Wewe utasilimu tukuite Halima. Teremka chini.
maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana lakini anakaa na vipindi tutamuita Faria. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kama Kanyari msimu namjua si wa huku kwenu. Teremka chini, huyo ni nabii wa uongo, ni muishi. Aiyaga andu na rĩtwa rĩa Ngai. Teremka chini.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke,
Mtu akikwambia Yesu yuko jangwani usitoke.
yumo nyumbani msisadiki.
Mtu akikwambia ameona Yesu nyumbani usisadiki. Ndũgetĩkĩre mũndũ ũrakwĩra nĩaronire Yesu handũ. Yesu aroka Kenya gwĩka atĩa? Yesu no oke gũkũ twaragie gĩthweri na no amenye lugha itũ. Acoka aracoka kwao. Teremka chini.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu hata akija duniani atakuwa mwana wa nani?
Wa Adamu,
Kwa hivyo brother, samahani, maandiko Yesu mwenyewe mbinguni, duniani, ardhini, kila pahala, hata baharini anajulikana kama mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Kwa hivyo ni maandiko yanasema hivyo. Nashukuru muda wangu umeisha, ama niko na muda? Haya basi.
Haya, amemaliza dakika zake 5 mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo ni upande wa Kikristo, mwalimu wa Kikristo kuangalia kama kafundisha kweli au kaboronga. Kwa hivyo mwalimu, karibu kwa dakika 5.
Mwalimu alijibu lakini akaficha. Yule muulizaji ameuliza Yesu alipatikana vipi? Mwalimu wa Kiislamu na ananaswa hapa akasema kwa Roho Mtakatifu, akakubali. Sasa jamani, tunajadili nini? Kwa hilo nakupongeza, lakini akaona wacha ageuze mkondo. Sasa huko alikogeuzia mkondo, mimi naenda huko huko. Mimi alipouliza swali nikajibu, na mwalimu ule mzee wangu akaja akauliza swali ndani ya mada, lakini alikuja akasema eti Yesu ana mwili. Sasa amesema hivyo. Alikuwa na mwili lakini alipatikana wapi? Warumi 1:1 mpaka 2 kabla hujakwenda huko wewe.
Kitabu ni cha Warumi 1:1
Yaani najibu swali ile na namuongezea pia vile vile.
ambao Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo
Ndiyo. Ndiyo. Yaani ambaye ni Yesu. Yaani Yesu kazaliwa katika ukoo
wa Daudi kwa jinsi ya mwili, ya mwili, ya mwili wa Mungu.
kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? Lakini mwana wa nani? Malizia.
Endelea kusema hivi, na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu
Ndiyo. Na kudhihirishwa wa nani? Malizia. Kwa jinsi roho. Kwa hivyo kwa jinsi ni mwili. Ukiwa na roho unatambua Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo huyu hana matatizo, hana roho. Wenye roho wanatambua Yesu nani? Hiyo nafikiri umeelewa. Sasa watu walipomuona, hata wanafunzi wa Filipi 2:8 walikuwa na haki. Wewe naam, tena huyo Yesu huyo
Inasema hivi tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
kumbe alikuwa na umbo kama, lakini yeye ni roho.
mwanadamu ni roho,
Umeelewa hiyo? Nafikiri mwalimu, nafikiri nishakujibu.
nipo
Sasa yule hujamjibu, nimekupatia aya. Mimba ya Yesu inapatikana kwa uwezo wa nini?
wa Roho Takatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Akasema huyu, amesema mwalimu wangu huyu mzuri, kwamba malaika anasema ataitwa mtakatifu. Kwa hivyo kuna watu watamwita nini? Kwa hivyo ina maana kumuita Yesu mtakatifu ni makosa.
Makosa
19:19 Qur'ani.
19:19 inasema hivi,
Naam, kunywa soda vizuri ili ubatizwe vizuri.
inasema malaika akasema,
Naam. Kama kumuita Yesu mtakatifu ni vibaya, kama wanaomuita Yesu ni mwana wa Mungu ni maana malaika anasema Hicho kitakachozaliwa kitaitwa nini?
Kitakatifu wa Mungu.
Kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Soma Qur'ani 16:19.
Malaika akasema,
Malaika yule yule anakwenda kwa Mariamu.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana,
Malaika Jibril, nifanye nini? Malaika anatumwa na nini?
na mwana Mariamu, mwana mtakatifu,
Ampe nani? Nani huyo mwana mwenyewe? Kwa hivyo malaika anasema Yesu ni nani?
mtakatifu
Na kula anasema mtakatifu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wewe ukitoa aya moja Yesu si mwana wa Mungu, tunafunga mkutano. Tuko pamoja? Mwalimu akaja akasema sauti ya kusikika.
Nipo.
We Petro wa pili 1:15-16.
Petro wa pili.
Wa kwanza, wa pili.
Inasema hivi, walakini najitahidi.
Ndiyo mwalimu. We Petro wa pili 1.
Waraka wa pili wa Petro 1:16, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Ndiyo. Ndiyo.
tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenye ukuu wake.
Ndiyo. Soma haraka haraka mwalimu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana
Uko wapi mwalimu?
18 nzuri.
Soma haraka haraka mwalimu.
Na sauti hiyo,
Anzia hapo ulikuwa unamalizia.
maana alipata kwa Mungu Baba
Alipata kwa Mungu Baba. Huyo ni Petro. Ndiyo.
heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu
Ndiyo. Kutoka wapi? Kwa hivyo ile sauti alipata kutoka kwa nani?
kwa Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Na heshima. Ndiyo mwalimu wangu. Huyo ni mwanangu. Ndiyo. Ehe, sauti alifanyaje?
Na sauti hiyo sisi tuliisikia
Tulifanyaje? Sauti hiyo Petro waliisikia.
ikitoka mbinguni, mbinguni ya Mungu.
Kutoka wapi? Nani ya nani? Umeelewa hiyo? Sauti ni ya Mungu na waliisikia, na Yesu ni mwana wa Mungu. Na mwalimu alitangulia kukwambia. Zimeisha.
Sekunde chache tu 30.
30. Hebu nimalizie bwana. Yohana 3, hiyo ndio tumekuja hapa 3:36.
3:30.
Amwaminie mwana ana uzima, asiyemwamini hana uzima. Ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ukitaka hasira ya Mungu ikuondokee, mwamini Yesu mwana wa nani? Wa Mungu, utapata uzima.
Haya, kwa hivyo mwalimu ametumia dakika 5 vizuri. Kwa hivyo tumemaliza mkutano katika siku ya leo ambayo mada tulikuwa tunajadili Yesu kuwa ni mwana wa Mungu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni kawaida kumaliza mkutano mapema, lakini
Haya, tunashukuru sana kwa mkutano. Nadhani mkutano wenyewe tumeanza vizuri kwa njia ya nidhamu nzuri na heshima, na natumai tutaendelea hivyo mpaka mwisho, kwani imefikia sehemu mpaka wakati mwingine tunakataa mito ya mikutano kama hii ikiwa itakosa amani ndani yake, kwa sababu sisi kama Waislamu ambao tumefanya mikutano kama hii kwa muda mrefu sana. Saa hii niko na miaka 19 nikifanya mijadala kama hii, na tumezoea kufanya mijadala iliyo na amani na heshima na adabu, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanalibuka kujaribu, wanaona kama ni ushabiki na sifa kuharibu nyoyo za watu, kufanya watu washukie mikutano kama hii ambayo ndiyo mikutano ya pekee inayotuweka pamoja Waislamu na Wakristo kwa amani. Lakini kuna wengine wanahubiri matusi, fujo, ambazo hizo kama Wakenya sisi hatutaki. Kando na kuwa sisi ni walimu wa kidini, pia tunahitaji amani katika nchi yetu na tunahitaji ushirikiano mzuri kwa madini zote, sio vita, sio fujo. Mimi nisimtukane Mkristo na Mkristo asitukane Muislamu. Tujadiliane kwa vitabu, kwa amani, na hilo najua analielewa sana Bwana Timotheo, na tumefanya mikutano mingi naye, na huwa mikutano yetu inamalizia vizuri kwa amani. So mimi sina shaka bado tutamaliza kwa amani. Kwa hivyo tunaomba pia kesho tutafika pia mapema saa 10 na tutawaalika wenzetu pia tuwe pamoja wengi hapa. Mada nasikia itakuwa ni dini siku ya kesho. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote kama mlivyokuwa watulivu. Angalia hapa ni Wakristo tupu, hakuna Waislamu.
Waliokaribia, lakini Wakristo wenyewe wamekaa na nidhamu na adabu mzuri sana, na mkutano unaonekana unaendelea vizuri, na hivi ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo tunashukuru sana, na kesho tutarudi. Sisi ni wenyeji wa Kiambu County kama alivyo hata Bwana Timothy. Hii ni kaunti yetu, ni kaunti ya nyumbani. Sasa tunatarajia maendeleo. Wametoka wale walikuwa wakivunja maendeleo huko, tusiende huko, ni kwa siasa. Tunatarajia maendeleo katika kaunti yetu, tumekuwa nyuma sana. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunawaombea ndugu zetu walioko katika nchi za nje katika kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu awajalie riziki za halali. Walioenda kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu awape shifa, maana kuna ndugu zetu wengi wamekwenda kutafuta matibabu, wako na wagonjwa katika nchi za nje. Mwenyezi Mungu awajalie shifa kwa uwezo wake, na wale ambao wako kwa makazi, Mwenyezi Mungu awajalie baraka katika kazi zao. Walioko katika nchi mbalimbali, nchi ya Oman, Mwenyezi Mungu awabariki pia. Walioko Saudi Arabia, walioko katika nchi za India, Waislamu Mwenyezi Mungu awalinde na fitna za wanaofitini na kuwaletea shida. Walioko katika nchi ya China, Mwenyezi Mungu awalinde na fitna za wenye fitna, awajalie utulivu, waweze kushikamana na dini yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki Waislamu wote popote walipo, na wale ambao wako hapa pia Wakristo, Mwenyezi Mungu pia awabariki wafanya biashara wote ambao wanafanya biashara hapa, awafungulie milango ya riziki za halali na waongoze katika njia ya haki, wapate kujua haki kuwa ni haki na waweze kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunashukuru sana, tupatane kesho inshallah.
Asante sana mwalimu Yusufu na Saidi pamoja na mwalimu hapa na Wakristo kwa jumla. Nafikiri sisi tutabaki tusemezane kama Wakristo. Mimi niliwatangazia tangu juzi mikutano kama walivyosema, tunafanya mikutano ambayo nyinyi ni wasomi kutuliko.